Oktoba 12 hadi Oktoba 20, 2022, ndani ya siku hizo kenda nilikuwa nafuatilia jambo ambalo nilisimuliwa na ndugu zangu wana CCM wa Mbagala. Ndugu hao wa kwanza walianza kunichokoza wakiniambia, vipi MwAnA kWeTu, mbona uchaguzi huo wa chama nimekuwa kimya? Nikawauliza, mbona mnasema hayo wakati uchaguzi katika ngazi zingine haujafanyika? Pengine nimechukua fomu ngazi ya mkoa ama ngazi ya taifa. Wakanijibu hapana, kama ningefanya hivyo wao wangepata majibu haraka, maana wao ndio wenye mihuri ya katibu wa CCM wa tawi na katibu wa CCM wa kata, na lazima fomu hizo zipitishwe na wao, lakini wanaona kimya. Nikawajibu, msione kimya, tunakijenga na kukitumikia chama hiki. Nikawaambia kuwa hiki ni chama chetu, kukaa nacho kando ni sawa na kuliacha lindo la shehena la dhahabu lenyewe wakati wa usiku na kufuli zenyewe za mashaka mashaka. Kufuli za sasa haziaminiki kabisa. Wakauliza, unasemaje MwAnA kWeTu? Nikarudia maneno yangu yale yale kwamba hiki ni chama chetu, kukaa nacho kando ni sawa na kuliacha lindo lenye dhahabu wakati wa usiku na kufuli zenyewe za mashaka mashaka. Kufuli za sasa haziaminiki kabisa.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I say you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Wakacheka sana na mimi nikawauliza, haya ndugu zangu, usiku huu mmeongozana kundi la wake kwa waume, wake za watu, mnapendeza, mnatokea wapi? Ndugu hao wakaniambia kuwa wanatokea kuwashukuru wajumbe kwa kuwachagua na kuwaunga mkono wakati wa uchaguzi wa jumuiya ya wazazi na jumuiya zingine za CCM. Hapo hapo nikawapa heko na pongezi tele kwa kuwa na moyo kama huo. Hapo mmekuwa wanafunzi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo kama Biblia inavyonadi katika Luka 17:11 mpaka 19.
Mungu wangu mwenye fadhili. Mungu wangu mwenye fadhili.
Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu alipita katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu mwalimu, tuonee huruma. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Basi hawa walipokuwa wanakwenda wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru. Huyu alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, je, si watu 10 walitakasika? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni. Alafu akamwambia mtu huyu, simama uende zako, imani yako imekuponya.
Wakati wote maneno ya kinywa changu, maneno yatokayo kwa
MwAnA kWeTu nikatoa heko zaidi kwa ndugu hawa kwa kuwa wanafunzi hodari wa Bwana Yesu. Nikawaambia, ndugu zangu, huko mnakotoka mmevaa mikuki moyoni, mokasini, kokoko, michuchumio, na kwetu Mbagala madongo poromoka, mtavunjika viuno jamani, au mambo yenu mazuri, mna bima za afya za kumwaga. Jamaa wakacheka sana, kisha mmoja akasema, Makwega mkubwa. Moyoni nikasema na mimi leo hii naitwa Makwega mkubwa, kweli nimezeeka. Nikaitwa tena Makwega mkubwa, nikaitika Rebeka. Huko tulipotoka tumekutana na moto unawaka kweli kweli, tumejaribu kuuzima tumeshindwa, lakini tumekuja kukusanya nguvu mkatusaidie kuuzima. Nikamwambia, nyie ndugu yako vipi, mbona mna taabu, mnakwenda kuuzima moto mkiwa mmevaa mikuki moyoni kokoko? Jamaa wakasema moto kweli kweli, moto na moshi wake unafuka vibaya vibaya. Hilo limetokea kama ajali tu, hawakujua kama wangekutana nalo. Nikauliza, lakini watu ni wazima? Jamaa wakajibu wote ni wazima, sema moto na moshi wake unafanya uharibifu mkubwa, hauwezi kutuacha salama. Nikawaomba wanidokeze eneo hilo kwenye tukio hilo la moto ili nikaongeze nguvu. Jamaa wakasema, sasa Makwega mkubwa, subiri kwanza, tunaomba tuingie sebuleni kwenu, tukae tufanye tathmini ya ziara yetu ya shukrani ili mambo yetu yanyooke, kisha tutarudi kwako kuliweka sawa jambo hili. Nikawaruhusu kuingia sebuleni, mimi nikabaki nje.
Kulusumu English piga, roho yangu iko kwako eh. Napenda tabia yako Kurusumu, alafu na umbile lako Kurusumu mama, na jinsi ulivyoupika Kurusumu, napenda
Wakazungumza mambo yao kama dakika 35 hivi, kisha wakamaliza na kutoka nje na kunikuta nimejilaza sakafuni. Makoga mkubwa, umelala? Nikajibu hapana, nipo macho. Hapa kuna jambo lile la moto, sasa utusaidie kuuzima. Nikasema hey, nidokezeni. Jamaa wao akasema siku ya wazazi duniani, mheshimiwa mbunge wa Mbagala alizungumza na wazee wa Mbagala na kutoa maneno yaliyowakwaza wazee. Nikasema Wandengereko, Wazaramo na Wamatumbi mnanongwa, sasa mshaanza fitna kwa mbunge wenu. Ndugu hao wakacheka sana wakisema, kwani Wapogoro hawana nongwa? Nikajibu Wapogoro hatuna nongwa kama nyinyi. Fitna zetu ni za mabaweni, mabao ya mpunga, kucheza na chambo, kucheza na roba na kukamata kambale tu. Ndugu hao wakacheka mno, wakajibu sasa Mbagala ina makabila mengi, japokuwa nongwa zipo kila pahala. Nikauliza, jamani, hebu nitajie jina la mbunge wa Mbagala. Nilijibiwa kuwa anaitwa Chaulembo Abdalla. Niliwaomba sana ndugu zangu hawa wanisimulie nongwa hizo ni zipi, wakisema Mheshimiwa Chaulembo yupo mbele ya wazee wa Mbagala. Katika mazungumzo hayo wazee walilalamikia matibabu, utaratibu wa matibabu yao ulivyo na dosari zake, na kila wanapokwenda hospitalini wanapewa dawa za kutuliza maumivu tu. Mbunge huyu alisikiliza hoja za wazee hawa na kisha kusimama mithili ya imamu msikitini akitoa hotuba ya baada ya sala ya Ijumaa. Alianza kujibu hoja moja baada ya nyingine. Wazee wa Mbagala, mbona mnanitia aibu? Hapa miongoni mwenu hakuna mzee hata mmoja asiye na watoto. Waambieni watoto wenu wawatunze, na kama yupo mtoto yeyote ambaye hatimizi wajibu wake kwenu, anafanya anasa tu, mnitajie jina lake, nimuite, nimseme ili abadilishe mwenendo wake, nimfundishe namna ya kuwatunza wazazi wake. Hivyo nyinyi hamjifunzi kwa mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili. Msikilizaji wangu, wakati huo mzee Mwinyi alikuwa hai. Mmesikia analalamika swala la matibabu hata mara moja? Mjifunze kwake. Kikaoni hapo kukawa kimya, wajumbe wanamsikiliza kiongozi huyu neno kwa neno. Wazee wa umoja wa wazazi wapo, walimu wastaafu, wazee wetu wa bandari wanashangaa mbunge wao vipi leo, mbona majibu yake kushoto kulia na kulia kushoto? Baada ya kikao, mjadala wa kila mzee na aliye kando yake na majibu ya mbunge hayajakaa sawa. Maneno haya yakawa yanajirudia rudia mithili ya jamaa anayeuza urembo mtaani. Jamani, nauza bangi hili kama wale wauza urembo mtaani. Mjadala huo ndio ukamfikia MwAnA kWeTu kwa bahati mbaya usiku huo kupitia dhana hiyo ya moto unaowaka. Ndugu hao akasema hivi, mtu ukipewa uongozi ndio unakuwa na nongwa kama hizo? Mnatusimanga hadi si wazee. Nikamwambia ndugu, bwana mie simfahamu ndugu huyu. Kama ningekuwa namfahamu kama walivyokuwa ndugu kama Masudi al-Masudi, Kitwana Kondo, Mwinchumu Abdulrahman Msomi na hata Dr. Faustin Ndugulile, ningempigia simu kumuuliza juu ya jambo hili na ningemshinikiza hadi angeomba msamaha, angeomba radhi kama hayo mambo mnayosema ni kweli.
Uje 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 tucheze jagwa la leo. Uje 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 tucheze jagwa la sasa, jagwa la leo, jagwa la sasa.
Katika wabunge wanne wa zamani, wabunge watatu yani Masudi al-Masudi, Mwinchumu Abdulrahman Msomi na hata Dr. Faustin Ndugulile walikuwa waungwana mno. Masudi al-Masudi hadi anafariki dunia alikuwa mtu mwema sana, mwenye unyenyekevu kwa wana CCM na hata vyama vya upinzani, akifahamu ni nduguze. Na hata Dr. Ndugulile alikuwa na mambo yake, lakini alikuwa muungwana sana. Jamaa akasema, Makoga mkubwa, tusaidie bwana kulisukuma hili, watu wanalalamika mno. Hapo hapo nikasema mwishoni mwa Kitwana Kondo alipokuwa mbunge alishindwa ubunge wake kwa maneno maneno haya anayodaiwa kuyasema kwa wapiga kura wake. Msinisumbue mimi, ubunge wangu napata kwa pesa zangu. Haya yalizungumzwa sana hadi mwisho wake akapoteza kiti hicho. Mnayakumbuka haya maneno, lakini hizo zilikuwa ni nongwa za Kindengereko na Kizaramo. Ndugu zangu hao wakacheka sana. Nikawaambia, jamani, katika kundi la wazee wapo wacha Mungu vipi? Hawapo washirikina? Kama mbunge wenu angekuwa mwanamke mngempachika matende miguu yote miwili. Kwa kuwa mbunge wenu mwanaume, acha kumsimatusi, mpachikeni kitenesi tu ahangaike nacho.
Abdalla Dendego, Mwananyamala B. Mzamini Dendego. Hii ni sauti ya J4. Ah, Shemeji City. Ukipenda Double B.
Nyinyi Wandengereko si mnajidai wataalamu? Sasa nashangaa Jumuiya ya wazazi mnalalamika, UWT watalalamika, UVCCM je, hali itakuwaje? Sitakuwa ni hatari hiyo? Jamaa hao wakacheka zaidi na kuagana na MwAnA kWeTu akisema Makwega mkubwa kweli, kisha kuondoka zao.
Shadow Mashine. Kokote uliko sikia sauti ya ndege ya jeshi. Sikia mambo.
Asmani Majaliwa wa Kibwe, Kibwe juu, Morogoro.
Ilolo tegele ilo. Wanaona gele ah. Ilolo tegele ilo. Wanaona gele ah.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Nilipofuatilia maneno hayo nilibaini kuwa yaliyosemwa yalikuwa ni kweli kikaoni kama yalivyokuwa humo, na mheshimiwa huyu alisema hivyo hivyo, pengine kwa kufahamu au kwa kutofahamu madhara yake. Kikao hiki kilikuwa na wazee wengi na walikuwa ni viongozi wa jumuiya ya wazazi CCM. Na kumbuka tu msikilizaji wangu, CCM ina jumuiya tatu, yani jumuiya ya vijana, jumuiya ya wanawake na jumuiya ya wazazi. Na mara zote msikilizaji wangu, tambua kwa jumuiya ambayo haina maneno maneno ni jumuiya ya wazazi. Tangu TANU na hata CCM, mara nyingi wazazi wanakuwa ni jumuiya tulivu sana. Fuatilia viongozi wengi wa TANU na CCM waliowahi kuadhibiwa, mara nyingi ni umoja wa vijana na UWT. Kama jumuiya ya wazazi iliingia katika kadhia yoyote, jambo hilo tambua si salama. Na hata KK, yani Kitwana Kondo, alilalamikiwa na jumuiya ya wazazi, na hata hilo mwisho wake haukuwa salama katika ubunge wa jimbo la Kigamboni. MwAnA kWeTu nilijaribu kutafakari majibu ya swali hilo. Majibu yake yangekuwa hivi: jamani, jamani, malalamiko yenu nimeyapokea, nitayafikisha kwa waziri wa afya na yatafanyiwa kazi, lakini kwa sasa natambua juhudi za serikali yetu, shabaha yake ni bima ya afya kwa wote. Nikasema pia hata hao vijana wengi wao hali za matibabu yao ni mashaka mno, na kumtaja Rais Ali Hassan Mwinyi ilikuwa ni kosa kubwa sana kwa mbunge. Wazee wetu hawa walitambua kuwa Rais Ali Hassan Mwinyi alipokuwa hai alikuwa akipokea 80% ya mshahara wa rais aliyepo madarakani wakati huo. Kwa hiyo kuwalinganisha wazee hawa na Rais Ali Hassan Mwinyi ilikuwa ni kosa kubwa sana.
Mapenzi yetu yamekuwa ni hasara Rosa, mganga aliyekupa dawa ni adui yangu mama. Penzi ulilotaka si penzi mwenzangu we, dawa aliyokupa ni sumu mwenzangu we. Hivyo ndivyo livyotaka toa roho yangu. Nini ulichokosa kutaka kuniua Rosa? Nilikuwa ninakupa mshahara wangu wote, hiyo haikutosha mpaka wanitesa Rosa. Ehe Rosa, ehe Rosa, ehe Rosa, ehe Rosa mama. Acha ubaya Rosa.
Msikilizaji wangu, ndio na maneno haya tu kwa leo. Viongozi wetu wawe wajanja mno wanapozungumza na makundi ya watu. Nionavyo mimi, wazee hawa wanapaswa kuomba radhi mara moja. Hilo litakuwa kwa faida yake mwenyewe mbunge wa Mbagala, lakini pia na faida kwa CCM. Msikilizaji wangu, naomba ufahamu kuwa kwa Wazaramo, wa Matumbi, Wangindo, Wandengereko na hata wa Makonde, inaaminika kuwa mtu akiwakera watu huwa anarogwa kwa kutumiwa matende kwa mwanamke au busha kwa mwanaume, na akilipeleka busha hilo hospitalini kufanyia operation anakufa. Hiyo ni imani tu ya makabila haya ya pwani, na makala haya yamejaribu tu kutafakari kulingana na imani ya watu wa pwani. Ifahamike wazi kuwa shabaha ya makala haya ni kueleza maisha ya watu wa Mbagala, watu maskini, na namna wanavyoamini katika dini zao, wanavyoamini katika ushirikina na namna wanavyofanya siasa zao. Kama jina lako limetajwa ni kwa kuwa pengine tu na wewe ni miongoni mwa watu hao wa Mbagala, na mshukuru Mungu kwa jina lako kutajwa katika makala haya ya MwAnA kWeTu. Kumbuka tu, kama ni mwanamke apachikwe matende miguu yote miwili. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ndio, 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 ndio.
Rosa, acha kuniua mama. Watu wanataka kusikia Saboso ya mwaka 73. Kweli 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 kweli, Rosa mbaya, acha uchawi. Rosa, Rosa mama, mapenzi yetu yamekuwa ni hasara Rosa, mganga aliyekupa dawa ni adui yangu mama. Penzi ulilotaka si penzi mwenzangu we, dawa aliyekupa ni sumu mwenzangu we. Hivyo ndivyo livyotaka roho yangu. Nini ulichokosa kutaka kuniua Rosa? Nilikuwa ninakupa